Wadau wanaotetea haki za wazee mkoa wa Geita wamebainisha kuwa matukio ya mauaji yanayofanyika katika mkoa huo yanatekelezwa na watuhumiwa ambao wanadaiwa kuwa ni wapiganaji wasiokuwa na hofu ya Mungu. Aidha, wadau hao wamesema kuwa matukio hayo kwa asilimia kubwa yameonekana kutokea kwenye maeneo ambayo hakuna nyumba za ibada, licha ya kuwataka viongozi wa dini kusaidiana na serikali kutokomeza mauaji ya wazee yanayotokea katika mkoa huo. Pamoja na kudaiwa kupungua kwa matukio hayo, bado juhudi zaidi zinatakiwa kufanyika, ambapo takwimu za mwaka huu zinaonyesha jumla ya matukio ya mauaji ya wazee 34 yametokea na wengi wao wakiwa ni wanawake. Tupate taarifa kamili.
Wadau hao wanakutana ikiwa ni siku chache zimepita toka maadhimisho ya siku ya wazee kufanyika. Mjadala mkubwa ni jinsi ya kumaliza tatizo linalowakabili wazee mkoani Geita. Matukio yamepungua, lakini kwa mujibu wa jeshi la polisi, maeneo yanayotokea mauaji mara kadhaa ni yale yasiyo na nyumba za ibada.
Yao labda unakuta watu 8 au 9 wanakuambia ni wapagani. Mmoja kati ya 10 ndio anaweza kukuambia ana dini. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kwamba dini haipo wala haieleweki.
Mauaji kwenye kanda ya Ziwa ukafanya na takwimu za watu ambao wanamwamini Mungu, wanamcha Mungu, tukiangalia madhehebu ya Kikristo na Kiislamu, bado sisi tuko nyuma sana.
Changamoto mbalimbali zinaibuliwa kama kukosekana kwa mafungo yatakayowezesha wadau kama viongozi wa dini na jeshi la polisi kufika katika maeneo tata, lakini bado juhudi zaidi zinafanyika.
Lakini baada ya kuwa mkoa na viongozi kuweka mikakati ya kuwakamata wale wapiga ramli shirikishi, wale chonganishi, imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza haya makosa.
Toa elimu kwa jamii kupitia mikutano ya polisi jamii kuondokana na mauaji ya kishirikina.
Matukio ya mauaji yaliyotokea katika kila wilaya ni Chato mauaji 8, Mbogwe 7, Bukombe 1, Geita 14, Nyang'hwale 4. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita Manzie Mangochie, amesema kila mdau ana haki ya kutimiza wajibu wake kwa nafasi aliyonayo.
Huo ni ushahidi wa kweli kabisa kwamba Geita, mkoa wa Geita, watu wasiokuwa na dini ni wengi zaidi kuliko watu wenye dini, na ndio maana kunatokea na mauaji yasiyofaa. Jamani, ondokeni kwenye maeneo mnayofanya shughuli zenu, nendeni kwa wananchi, mwafikishie neno la Mungu ili watu wa Geita wabadilike, tuweze kupunguza mauaji haya yasiyofaa ya imani za kishirikina. Ni kwa sababu watu kama Mungu yupo, mtu aweze kwenda kwa mganga kienyeji.
Shirika la SHIDEPHA linalotetea haki za wazee linachukua changamoto zilizotolewa na wadau na kusaidiana na serikali kuzitatua kwa pamoja.
Maazimio yetu sasa ambayo tumeyafanya ni kwamba ni kuendelea katika kila wilaya kupanga mikakati ya kwenda kupambana na suala zima la kuzuia mauaji ya wazee kwa kila wilaya. Sasa sisi kama SHIDEPHA ndio kazi yetu hii, kuendelea kutetea haki za wazee, na mojawapo ya haki za wazee ni kuishi.
Pamoja na hayo, wadau wanaona ni vyema elimu ikatolewa kuanzia ngazi ya shule ya msingi na kwa wanajamii, hasa kwa maeneo yasiyofikiwa ambayo yamekuwa na changamoto za mauaji.
Na kuzeeka. Uzee na kuzeeka.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.